Sura ya 17 Bani Israila aya 70, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaknahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Ilikuwa Qur'ani imekwishaeleza yale wanayokuja wao kueleza, ilikuwa ile Qur'ani imekwishaeleza. Na hakika tumemtukuza mwanadamu, tukampa vya kupanda vya barani na baharini, warazaknahum minat tayyibati, na tukamruzuku katika vitu vilivyokuwa vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni bora kuliko wengi katika viumbe tuliowaumba, katika ubora uliokuwa mkubwa kabisa. Mwanadamu ubora wake unaanzia pia katika jimbile lake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri na lililokuwa bora kabisa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba huyu mwanadamu chanzo chake anatokana na manyani, masokwe, matumbili, akabadilika kidogo kidogo mpaka akaja kuwa mwanadamu aliyekuwa kamili, hata sayansi inakataa kwamba sayansi inasema ya kwamba huyu ni kiumbe aliyekuwa bora, aliyewazidi viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayansi inalikubali jambo hili. Watukufu wa Islam, Profesa Keith Moore, huyu ni profesa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, pamoja na Dr. Maurice Bucaille, huyu ni daktari katika chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Walikwenda Ujerumani wakaenda kufanya utafiti juu ya mabaki ya mifupa inayosemwa ya kwamba ni chanzo cha mtu wa kwanza. Madaktari hawa wakaja wakasema kwamba si sahihi. Kwanza ile skeleton ya mwanadamu, ile frame yake, ile mifupa yake ni tofauti kabisa na mifupa ya nyani, sokwe na tumbili, ni tofauti kabisa. Ile skeleton ya mwanadamu imenyooka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwimi, hakika tumemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri na lililokuwa bora. Kwa sababu gani imenyooka? Ili kule mbele anakokwenda aweze kuona kwa vizuri. Ni tofauti na hayawani wengine wote. Hayawani wengine wakitembea nyuso zao wanazifudikiza chini ili aweze kuona kule mbele anakokwenda. Anatembea, anafika mahali anainuka, anaangalia, kuangalia usalama wa kule anakokwenda, alafu anaendelea tena kutembea. Mwanadamu hayuko hivi. Wakaja wakaona pia mwanadamu ametenganishwa kwamba mikono ni mingine na miguu ni mingine. Wale hayawani wengine wale kama manyani na matumbili na masokwe, pamoja na kwamba wana mikono, lakini mikono ile ile inageuka inakuja kuwa ni miguu. Mwanadamu hakuumbwa hivyo. Wakaja wakasema ya kwamba si sahihi, na wanyama hao wote wanaambiwa kwamba ndiko alikotokea mwanadamu, Mpaka akawa mwanadamu aliyekuwa kamili. Ile skeleton yao imepinda. Jambo hili ndilo linalowawezesha wao wakaweza kuruka, kuirukia miti haraka haraka, wakaweza kwenda, wakaweza kupanda juu ya miti. Mwanadamu jambo hili haliwezi, akijaribu anavunjika, hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo wakakataa, wakasema kwamba huyu mwanadamu aliyekuwa katika jimbile hili hawezi kutokea huku akaja huku. Mwanadamu ni mwanadamu, na nyani na sokwe na tumbili ni nyani na sokwe na tumbili tu hivyo hivyo. Haya yanasemwa na wanasayansi waaminifu. Huyu Dr. Maurice Bucaille huyu amesilimu, ni Muislamu. Huyu Professor Keith Moore huyu bado hajasilimu. Lakini yeye kila jambo litakalosemwa na wanasayansi kuhusu Uislamu, kuhusu Qur'ani, kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anakuwa ndiye wa kwanza kusimama na kuiambia dunia ya kwamba jambo hilo mulilolivumbua, muliloligundua, tayari ilikuwa Uislamu umekwisha sema, tayari Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema, tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari amekwisha sema. Mwaka 1999 kwa mara ya kwanza madaktari wa Ulaya na Amerika na dunia mzima, mwezi wa Disemba 1999 wakaja wakajua, wakaja wakagundua ya kwamba mfupa ni nyama. Walikuwa hawajui mfupa ni nini, walikuwa hawajui mfupa ni nini. Wamekuja kujua mwaka 1999 mwezi wa Disemba. Dunia inamaliza karne ya 20, inaingia karne ya 21, wanayosema wao ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Lakini kabla ya hapo walikuwa hawajui mfupa ni nini. Wakaja wakagundua ya kwamba mfupa ni nyama, mfupa ni nyama. Ikawa makelele Ulaya yote, Amerika yote, maredio yote, matelevisheni yote, magazeti yote, habari ikawa ni hiyo ya kwamba tumeingia katika millennium mpya ya karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia. Tumeingia na uvumbuzi uliokuwa mkubwa, tumeweza kujua ya kwamba mfupa ni nyama. Profesa Keith Moore akasimama katika television ya Canada akaiambia dunia ya kwamba jambo hili munalolisema leo katika karne ya 21 ya kwamba mfupa ni nyama, tayari Qur'ani ilikwisha sema, tayari Uislamu ulikwisha sema, tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha sema jambo hili katika karne ya 7 ya kwamba mfupa ni nyama, katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka aya ya 14. Qur'ani ilikwisha sema. Qur'ani ilisema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa, kuwa ni chembe hai moja, kuwa ni sel moja, kuwa ni mbegu moja ya uzazi iliyokwenda kuwekwa mahali palipokuwa madhubuti. Fi qararin makini ni wapi? Fi qararin makini ni katika uterus, ni katika fuko la uzazi. Qur'ani imetanguliza neno thumma Kwamba hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba yule mwanadamu kabla hajafanyika yeye kuwa ni nutfa. Nutfa mwanadamu anafanyika katika fallopian tube. Sasa kabla hajafikishwa kule, mwanadamu alikuwa kwenye ovar, ndo ile thumma. Inafahamishwa ya kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji. Alikuwepo kule kwanza kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akiwa katika stage ya kuwa yeye ni yai. Lile yai likakomaa, likatolewa ndani ya mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, likapelekwa lile yai katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Lile yai likaja likarutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinakuwa zimebebwa zile mbegu katika spermatozoa, katika yale maji ya uzazi ya mwanamume. Ndio inapatikana chembe hai moja, cell moja, mbegu moja ya uzazi ambayo Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo wanaita zygote. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia, imekwisha sema jinsi mwanadamu anavyofanyika ndani ya tumbo la mama yake kutokana na ile sel moja, na Qur'ani hapa imeeleza mpaka ile nutfa jinsi inavyojitengeneza ndani ya tumbo la mwanamke. Mwanadamu akishafanyika kuwa ni nutfa, ile nutfa inakuja inaondoshwa pale katika fallopian tube, inasafirishwa, inapelekwa wapi? Inapelekwa fi qararin makin. Fi qararin makini ni wapi? Ni katika uterus, katika fuko la uzazi. Ikienda kule inakwenda kupandikizwa katika ukuta wa fuko la uzazi la mwanamke. Ikifika kule ndio inakuwa ni alaka, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Kibiolojia, kidaktari, ile alaka wanaiita blastocyte, inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu kuumbwa ndani ya tumbo la mama yake. Alafu ile alaka inakuja kuwa ni mudhugha, pande la nyama. Alafu ile mudhugha inakuja kufanywa kuwa ni idhama, mifupa. Kwa hiyo mfupa ni nini? Ni nyama. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfatan alaqatan fakhalaqna alaqatan mudghatan fakhalaqna almudghatan idhama. Akawaonyesha katika zile steji za mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake, kwamba mwanadamu akishafikia stage ya kuwa yeye ni mudhugha, pande la nyama, imetamkwa pale mudhugha. Mudhugha ni haya magego, lile pande la nyama ukiliangalia katika zile picha za x-ray unaweza ukafikiria kwamba lilichukuliwa likaingizwa kwenye meno alafu likaumwa na yale meno yale magego, kwa sababu linakuwa na alama kama vile ya meno yamejiweka, ni kama ile pipi ile Big G, ukiichukua ukaitafuna ukaipeleka kwenye meno kule makubwa, ukiiuma ukiitema, utakuta alama za meno zimejipanga mule. Karne ya 7 ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu, ilikuwa hakuna x-ray, ilikuwa hakuna ultrasound. Alijuaje huyo Muhammad habari? Mudhugha ni pande la nyama lililokuwa mithili ya kitu kilichoumwa na meno haya magego makubwa. Sasa ikishatoka katika ile stage ya kuwa yeye ni mudhugha, stage inayokuja sasa ndiyo ina idhama, ndiyo inatengenezwa ile skeleton, mifupa imetoka kwenye stage ya nyama. Kwa hiyo mfupa ni nyama. Akaionyesha dunia, dunia ikainama chini.
Siku ya pili yake magazeti yote ya Ulaya na Amerika yaliandika hivi: habari mpya yagundulika ndani ya kitabu kilichokuwa cha kale sana. Kwa kuwa jambo hili lilizungumzwa karne ya 7 na wao wamekuja kulijua karne ya 21. Hii imekuwaje inayohusiana na kipindi hiki cha sayansi na teknolojia ielezwe ndani ya kitabu cha karne ya 7? Wao kwenye akili zao walikuwa wanajua ya kwamba kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa karne ya 7, basi kitakuwa ni kitabu ambacho hakina nguvu, hakina uwezo wa kueleza habari za karne ya 20 na 21 na kueleza habari za makarne ya mbele, kwamba ni kitabu ambacho kitaishia kueleza tu habari za karne ya 7. Na kwa kuwa ni kitabu ambacho kimeteremshwa katika ardhi yenye jangwa, itaeleza habari ya jangwa tu. Kwa kuwa ni kitabu ambacho kimeteremshwa katika ardhi yenye mitende, kitaeleza habari ya tende tu. Kwa kuwa ni kitabu kimeteremshwa katika ardhi anayoishi Mwarabu, itaeleza habari ya Mwarabu tu. Lakini katika akili zao iliwatuma ya kwamba Qur'ani haina ubavu, haina uwezo wa kueleza habari zinazohusiana na karne ya 20 na 21. Na ikaweza pia Qur'ani kueleza habari ya makarne ya mbele. Ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali. Ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na wakati wowote utakaokuja, uwe wa sayansi na teknolojia au uwe wa nini au wa nini, kwa sababu kila zama zina mambo yake. Qur'ani itakwenda sambamba na huo wakati, na itakuwa Qur'ani imeutangulia ule wakati, ule muda, ule zama. Qur'ani ndivyo ilivyo.